Tumepewa Bible study na tumeambiwa mambo makubwa na tumemalizia na kusema mambo ya kutuinua, mambo ya kutupatia nguvu, mambo ya kutusaidia kuona kuna mabadiliko. Taka kwa ulimwengu wa kiroho uone kuna mabadiliko. Taka uone moyo wako umeshughulikiwa. Nataka uone mwezi huu wa 8 sio kama miezi mingine. Kuna new beginning, kuna mwanzo mpya, kuna mambo inakuja kubadilika. Hata kuvaa kwetu hakutakuwa kwa kawaida, hata kula kwetu hakutakuwa kwa kawaida, hata kutembea kwetu hakutakuwa kwa kawaida, hata vita vyenye tumepigana zitaanza kubadilika, sisi tuitwe washindi. Kwa hivyo nimekuja mimi na neno la kukutia nguvu, nimekuja na neno la kukuinua, nimekuja na neno la kubadilisha mawazo yako kama ulikuwa umeishiwa na nguvu. Na tutaenda kusoma neno katika Kumbukumbu la Torati, Deuteronomy 28. Hapo ndipo ujumbe uko, na ningetaka utayarishe moyo wako vizuri kupokea. Na wakati nilikuwa naomba Bwana alinipatia kichwa cha ujumbe nikakiita The Lord will command the blessing to us. Bwana asifiwe sana. Mungu ataamuru baraka kwetu. Wacha tusome 1 mpaka 14. Nasoma na Kiswahili. Na usome yako. Itapakokuwa utakaposikia sauti ya Bwana Mungu wako kwa bidii kutunza kuifanya maagizo yake yote ni kuagizayo leo, ndipo Bwana Mungu wako atakapokutukuza juu ya mataifa yote ya dunia. 2. Bwana hizi zote zitakukujilia na kukupata usikiapo sauti ya Bwana Mungu wako. 3. Utabarikiwa mjini, utabarikiwa na mashambani, utabarikiwa uzao wa tumbo lako na uzao wa nchi yako na uzao wa wanyama wako na mifugo, maongeo ya ng'ombe wako na wadogo wa kondoo zako. 5. Litabarikiwa kapu lako na chombo cha kukandia unga. Utabarikiwa uingiapo, utabarikiwa na utokapo. Na iwe amen. 7 nayo inasema Bwana atawafanya adui zako wainukao juu yako kupigwa mbele yako. Watakutokea kwa njia moja, lakini watakimbia mbele yako kwa njia 7. Na iwe amen. Na 8 inasema Bwana ataiamuru baraka nje juu yako katika ghala zako na mambo yote utakayotia mkononi wako, naye atakubariki katika nchi akupayo Bwana Mungu wako. 9. Bwana atakuweka uwe taifa takatifu kwake kama alivyowapia. Utakaposhika Maagizo ya Bwana Mungu wako na kutembea katika njia zake, na mataifa yote ya dunia watakuona umeitwa kwa jina la Bwana, nao watakuwa na hofu kwako. Na iwe amen. Bwana atakufanya uwe na wingi wa heri katika uzao wa tumbo yako na uzao wa wanyama wako na mifugo na uzao wa nchi yako, katika nchi aliyowapia baba zako kwamba atakupa. 17 Atakufunulia Bwana hazina yake nzuri, nayo ni mbingu, kwa kutoa mvua ya nchi yako kwa wakati wake, na kwa kubariki kazi yote ya mikono yako. Nawe utakopesha mataifa mengi, wala hutakopa wewe. Na hiyo iwe amen. Bwana 13 Bwana atakufanya kuwa kichwa wala si mkia, nawe utakuwa juu tu wala hui chini, utakaposikiliza maagizo ya Bwana Mungu wako nikuagizio hivi leo, ukayangalie na kufanya. 14 Msipogeuka katika maneno niliyowaamuru leo, na lolote niliyowaamuru leo kwa lolote, kwenda mkono wa kuume wala kushoto, kwa kuifuata miungu mingine na kuitumikia. Bwana abariki hilo neno lake liendelee kuwa kwetu mchana wa leo tunapoenda kulifafanua. Bwana asifiwe sana. Ninashukuru juu Mungu kwetu ahadi moja ambaye anaachilia ni kubariki. Ahadi moja aliachilia kwa wana wa Israeli ilikuwa wabarikiwe. Na yeye Mungu anaweza wa kubariki watu wake. Kwa hivyo Mungu ana uwezo wa kubariki watu wake. Na Mungu ni mwenye baraka za kila aina. Asubuhi tumefundishwa, tumeambiwa ya kwamba hata kuponywa ni baraka. Bwana asifiwe sana. Hata amani ni baraka. Hata furaha ni baraka. Hapa tumesoma ni wakati Musa alikuwa anaongoza wana wa Israeli. Na mpango wa Mungu ulikuwa wana wa Israeli wapelekwe mahali pale kwa nchi ambaye ilikuwa imetajwa ni nchi ambaye ni ya baraka. Ilikuwa na asali na ilikuwa na maziwa. Ilikuwa nchi nzuri. Juu Mungu hawezi ahidi mambo mabaya. Mungu hawezi ahidi kitu ambaye kitakayetudhuru. Nashukuru kwa sababu Musa alirudia hii maneno kwa wana wa Israeli mara tena katika kitabu ya Kumbukumbu la Torati, ili uzao ama kizazi kilizozaliwa, kilizo kigeni, kilizozaliwa baadaye kisikie vile Mungu alikuwa ananena hapo mwanzo wakati aliwatoa pale Misri. Nilikuwa nashukuru sana nikisema ya kwamba sisi ni kizao ambaye hata na sisi tunanenewa kwa madhabahu haya ili tusikie mpango wa Mungu na maisha yetu ni upi. Na mpango wa Mungu ni hii inayosema ya kwamba blessing come from the God. Yaani Mungu ndiye anaachilia baraka zake. Mungu ndiye anaachilia baraka zake na ndiye anaamuru baraka zifikie watu wake. Ninashukuru kwa ajili ya hilo neno kwa sababu leo Mwezi ukianza, baraka hizi zinapotajwa katika kitabu cha Kumbukumbu itakuwa zetu na zitakuwa kwa madhabahu. Baraka hizi ni za uzao wetu, baraka hizi ni za familia zetu, baraka hizi zimetajwa hapa zitafanya maisha yetu ianze kuonekana sisi sio wa kawaida. Na tukianza hapo, tumesikia ya kwamba mwanzo, tumesikia mwanzo baraka ambazo tumeahidiwa ziko na yani ziko na sheria yake, ziko na sheria, yani sio kupokea tu, ziko na masharti, masharti na masharti ya hizi baraka. Biblia inasema ni kutii, ni kutii, ni kutii, ni kutii Mungu. Kwa hivyo ili tupokee baraka hizi ambazo tumezisoma hapa, jambo la kwanza, wana wa Israeli waliambiwa ya kwamba itakuwa mtakaposikia sauti ya Bwana Mungu wako kwa bidii na kutunza kuifanya maagizo yake yote ni kuagizayo leo, ndipo Bwana Mungu wako atakapokutukuza. Kwa hivyo wakaambiwa ya kwamba kusikia sauti ya Bwana na kuitunza na kuifanya maagizo yake, ndivyo yeye atakayewatukuza, atakayewatukuza. Kwa hivyo ni kushika sauti ya Bwana na kuifuatilia na kwa bidii na kuitunza, kuifanya maagizo yake yote ni kuagizayo leo, ndipo Mungu wako atakapokutukuza juu ya mataifa yote ya dunia. Kwa hivyo kabla Mungu anene mambo ambayo tumesoma, aliwaelekeza kwa neno ambalo ni kama ni neno gumu, ilikuwa gumu kwao, lakini waliambiwa ya kwamba wakati watakaiweka kwa bidii, Bwana Mungu atawatukuza juu ya mataifa, juu ya mataifa wote wa dunia. Kwa hivyo kuna kupokea, lakini kuna amri kali hapa. Kuna amri ya kumtii Mungu. Kuna amri ya kumtii Mungu kwetu. Ni lazima tuweke amri ya kutii. Tutii asubuhi, tutii miaka, tutii majira yote, majira ya kupungukiwa na majira ya kila aina. Biblia inatuambia akaanza sasa, mnapotii, akasema ya kwamba na baraka hizi zote zitawakujilia na kupata ukisikia usikiapo sauti ya Bwana Mungu wako. 3, tukianza hapo 3. Nataka kusema ya kwamba baraka hizi hazipatikani hivi hivi. Unaweza kuwa ulizaliwa kwa familia ambaye iko chini, lakini utembee na Mungu wako vizuri, upelekane na yeye vizuri, umusikie na umfuate na ufanye mambo ambaye anataka, na yeye Mungu ahakikishe wewe huko kama watu wa kwenu. Hata kama kwenu kuna madhabahu fulani, hata kwenu sauti zinaongea watu hawatainuka, hata kwenu, hata kama kunasemekana watu hawasomi na kufanikiwa, ukishika sauti ya Bwana na kufuatilia, Mungu haangalii mahali ulizaliwa. Mungu haangalii foundation ya kwenu. Mungu haangalii ulizaliwa wazazi wakakufa hawakukusomesha vizuri. Wakati utaposikia sauti ya Bwana, baraka ambazo ziko katika kinywa cha Bwana zitakuwa zako. Maadui wapende wasipende, wenye wivu wapende wasipende, Ukiendelea na maagizo ya Bwana na kutii sauti yake na kuogopa dhambi, utajikuta wewe ukai kama wao. Na hizi baraka tumeambiwa hapa kwa Biblia zitakuwa zako. Kwa hivyo nakuomba usiangalie background. Bwana asifiwe sana. Usiangalie mahali ulizaliwa. Juu namba 3, nataka hii ipokelewe na mtu. Utabarikiwa mjini. Mjini kwako, kwa kijiji. Wewe utakuwa wa pekee. Watu watakuwa wanauliza, huyu maisha yake tukiichagua, hatuoni yako na pesa nyingi, hatuoni yako na anaonekana kama yeye sio wa kawaida. Biblia inasema utabarikiwa mjini. Hiyo ingine B yake inasema utabarikiwa mashambani. Kwa hivyo kuna mambo itaanza kuonekana hapo. Utakuwa wa pekee. Na ninaomba mwezi huu wa 8 ubarikiwe mjini wa kwenu. Naomba mwezi huu wa 8 ubarikiwe mashambani. Yaani kuwe na mambo sio ya kawaida. Kuna mtu mmoja anaitwa Yakobo. Yakobo alipokea baraka za Ibrahimu baba yake. Bwana asifiwe sana. Na wakati alipanda, wakati wa jua, alivuna maradufu mpaka kukaonekana ya kwamba mtu huyu ako na nguvu kutuliko. Mtu huyu kwa nini anaendelea na kuongezeka? Mpaka wakamfukuza juu walisikia wivu. Nataka ubarikiwe mashambani. Nataka uwe tofauti kwa kijiji yako. Haleluya. Nataka waanze kukukagua. Kwani wewe maisha yako iko aje? Hawakuelewi. Hiyo iwe yako, kwa sababu ni Bwana anaamuru baraka. Namba 4 inasema utabarikiwa uzao wa tumbo lako. Mwezi wa 8 uzao wa tumbo lako ubarikiwe. Haleluya. Bwana asifiwe. Na uzao wa tumbo yetu uanze kubadilika. Pengine wewe ungojei mtoto, lakini uzao ni wale ulizaa. Ni wale ulizaa. Uanze kupokea baraka za wao. Uanze kupokea baraka za uzao wa tumbo lako. Uanze kusema mimi uzao wa tumbo langu umebarikiwa. Unaweza kuona kama tu ni pesa. Unaweza kuona tu kama ni mambo makubwa. Lakini kuna baraka zingine zinapokelewa na uzao wetu. Watoto wanatulia, watoto wanakuheshimu, watoto wanapata kibali nje, watoto wanapokelewa mahali wanafanya kazi, watoto wanakuwa werevu shuleni. Kwa hivyo neno hili litimie kwako. Uzao wa tumbo lako ubarikiwe mwezi wa 8. Kama ulikuwa na neno la laana, watu walitamka laana kwa maisha yako, na kuombea leo, Mungu ambaye anaamuru baraka abariki uzao wa tumbo lako, abariki na hiyo ingine wa nchi yako, na hiyo ingine nasema na uzao wa wanyama wako na mifugo na maongeo ya ng'ombe yako na wadogo wa kondoo zako. Bwana asifiwe sana. Wangapi tuko na mashamba wapendwa? Wangapi tuko na mashamba? Tuanze kuweka hizi mifugo. Neno hili litatimia. Enda ukafuge kuku, enda ukafuge mambo ambaye inalingana na mifugo. Juu neno hili ni lazima litimie. Ati atabariki nchi yetu. Uzao wa wanyama, kila uzao, kila uzao, kila uzao, Biblia inasema atabariki. Atabariki kila kitu ambacho uko nacho. 5 nayo inasema litabarikiwa kapo lako na chombo chako na kukandia unga. Jina la Bwana lisifiwe. Haleluya. Hey, Mungu atukuzwe. Kikapu chako Natabiri kibarikiwe. Na mahali siku hizi hatukati unga, lakini mahali unga inatoka isikauke, mpaka watu wa mji wawe unawasaidia. Ni kama kusema roho zako zikaukiwe. Roho za kukaukiwa sio sehemu yetu katika jina la Yesu. Hatutakaukiwa. Tumekataa kukaukiwa kuanzia sasa, tutakuwa wabarikiwa katika mambo yetu yote. Tukisoma 6, utabarikiwa uingiapo. Haleluya. Utabarikiwa na utokapo. Kwa hivyo tukiingia tutakuwa tumebarikiwa, tukitoka tutakuwa tumebarikiwa. Kwa hivyo ni vyema kujua baraka hizi zimeguza mpaka hatua za nyayo zetu. Haleluya. Zimeguza mpaka step ya nyayo zetu, ati unachukua hatua. Haleluya. Ninaenda mahali, ukichukua hatua ya kutoka, unatoka kwako ukiwa umebarikiwa. Mwezi huu wa 8, step zako ukizichukua, Bwana anasifuata. Ukikanyaga ya kwanza, anakanyaga na wewe. Ukikanyaga ya pili, anakanyaga na wewe. Nyayo zako mahali zitakanyanga, ubarikiwe. Joshua aliambiwa ya kwamba mahali popote utakayekanyanga nitakupatia, hata kama ni kwa maadui. Haleluya. Ukichukua hatua za kutoka uende mahali watu hawakutaki, wakikuona tu unapokea baraka mahali hapo. Ukikanyanga mahali, Bwana anaamuru baraka ziwe zako, anaamuru watu wakupokee. Atakubariki utokapo. Haleluya. Na unaporudi. Kwa hivyo ukitoka unaenda unapokea, ukirudi unaleta misaada ya kila aina kwa familia yako. Tumekataa roho ya kurudi mikono mitupu. Tumekataa roho ya kurudi mikono mitupu. Tumekataa roho ya kurudi mikono mitupu. Tutarudi na baraka zitokaye kwa Bwana Yesu. Juu atatubariki tukitoka. Haleluya. Bwana Mungu atajua unatoka. Bwana anajua unaenda. Hii roho ya kufungua biashara zinakaa bila customer, tumezikataa katika jina la Yesu. Tutachukua hatua ya kutoka manyumbani, tunatoka tunarudi na baraka. Bwana asifiwe sana. Bwana atusaidie. Tuko na Mungu anaamuru baraka. Leo ataamuru baraka. Leo ataamuru baraka. Hata mimi ninamwambianga Mungu, nimeenda kuhudumia watu wako, nimeenda kuinua mahitaji yao, ninaenda kupatia mahitaji yao kama ni Thursday, ninaenda kuwaombea, ninaenda kuwafungua. Bwana, nimetoka, usikubali nirudi mikono mitupu. Roho ya kurudi mikono mitupu siyo sehemu yetu, tumeikataa katika jina la Yesu. Mwezi huu hatutarudi mikono mitupu. Watoto wetu wakienda shuleni, wakichukua hatua ya kwenda shuleni, hawatakuja mkia. Haleluya. Kwa hivyo hatutakanyaga hatua za Bwana bila baraka. Ni lazima Baba aamuru baraka. Ni lazima Mungu aamuru baraka kwa maisha yetu. Kwa hivyo Biblia imetuambia atatubariki hiyo sita, atakubariki uingiapo, atakubariki utabarikiwa na utokapo. Kwa hivyo kuna mambo itafanyika kwa ulimwengu wa rohoni. 7 hapo mbeleni, kabla nisome 7, nilikuwa nasema sina maadui. Miaka imepita nilikuwa nasema, na nilishangaa nikikukuta niko na maadui.
Juu nilimwambia Bwana usikubali niwe adui ya mtu. Nikakuta kuna maadui wanainuka. Hebu tusome 7. Hizi ni baraka ingine kubwa. Bwana atawafanya maadui zako wainukao juu yako kupigwa mbele yako, watakutokea kwa njia moja, lakini watakimbia mbele yako kwa njia saba. Haleluya! Mwezi wa 8 hatutatustuliwa na maadui. Haleluya! Hebu wakuje wakiwa wengi, waite wakuje wakiwa wengi, lakini ahadi za Bwana zimesema ya kwamba wainukao juu yako kupigwa mbele yako watatokea kwa njia moja, njia moja, lakini watakimbia mbele yako kwa njia saba. Bwana asifiwe sana. Maadui wa kiroho, maadui wa baraka zako, maadui wenye hawatukutakii utoke kwa utukufu huu uingie kwa utukufu mwingine, wenye wanainuka bure, wenye wanasongea wakupinge bure, hawa wameshambuliwa. Njia moja ya kushambuliwa, wataanguka mbele zetu. Usikuwe adui ya mtu, usikuwe adui ya mtu. Tena inasema watakuja na njia moja, lakini mwenye kubariki atawafanyia huduma, na huduma ambaye atawafanyia ni kuwatawanya na njia saba. Bwana asifiwe. Kwa hivyo kuna vita vya kiroho ambayo itaanzishwa na pengine imeanzishwa, lakini hii vita vya kiroho, shughuli siyo yako, wewe ni kutii tu. Haleluya! Wewe ni kutii Bwana na kusikia sauti yake tu na kufuata maagizo, lakini mwenye kutawanya sio wewe. Mwenye kutawanya ni Mungu. Atawatawanya na njia saba. Pokea huyo Mungu ambaye atapigana vita vyako, mpokee, utembee na yeye, akawatawanya bila wewe kujua. Kazi ambayo Bwana anatufanyia, hata ingine ukiambiwa unaweza jua kuna Mungu upande wako. Juu anapangua mipango ya kila aina. Maadui tu sio watu tu, kuna maadui ya magonjwa, magonjwa ambayo haina tiba, vita ya magonjwa, vita ya kuonewa na kufinyiliwa. Haya yote Bwana atashughulikia. Kwa hivyo wewe ni kuachilia vita vya kiroho kwa Bwana ambaye aliyekuita. Kwa hivyo vita vyetu vyote na maadui wote Bwana atawashughulikia. Hiyo ingine mwezi wa 8 hapo ndipo niliona niinue kichwa cha ujumbe huu. 8 inasema Bwana ataiamuru baraka nje juu yako katika ghala zako. Bwana ataiamuru.
Ataiamuru baraka ije juu yako katika gara zako na mambo yote utakayoitia mkononi wako, naye atakubariki katika nchi akupayo Bwana Mungu wako. Nane inasema Bwana ndiye ataamuru. Bwana ndiye ataamuru hizi baraka ije juu yako. Kwa hivyo mimi nilikuwa namwambia Mungu, nionyeshe kukutii ili uamuru baraka kwangu. So kama ni wewe utaamuru, si unifundishe maisha ya kukuogopa, maisha ya kukuheshimu, kwa sababu hakuna mtu mwingine atakayeamuru. Kwa hivyo Biblia inasema ataamuru baraka ije juu yako katika gara zako. Gara si ni store ama ni store zetu. Store zetu kama ziko utupu Bwana ataamuru baraka. Tena na mambo yote utakayotia mkononi wako, naye atakubariki katika nchi akupayo. Wakaambiwa Bwana ndiye ataamuru. Ataamuru baraka ije juu ya gara zako. Kwa hivyo kuna mambo itaamuliwa itufikie. Hapo nilikuwa naona ya kwamba mambo ambayo Bwana ataamuru pengine ni mambo ambayo iko na watu wengine, lakini Mungu anaweza amuru. Jambo moja niliona anaweza amuru kupita ya watu wengine. Juu akiamuru chakula nyingi, watu hawataona kama Mungu amefanya kitu. Lakini kuna mambo ambaye anaweza amuru zitufikie. Jambo la kwanza niliona anaweza amuru, kando na hiyo ingine tunaizoea. Kitu ya kwanza, Bwana anaweza amuru kibali. Bwana asifiwe sana. Bwana anaweza amuru kibali. Na leo mwezi wa 8, siamuru kibali, siamuru nguvu mpya ambaye umepoteza, siamuru mambo ambaye hainunuliwi na pesa ikufikie, siamuru kufanikiwa kwa kazi za mikono yako, siamuru usidharauliwe mahali unafanya kazi, si uamuru upokelewe kila mahali uendapo. Bwana anaweza amuru mambo ambayo itafanya atukuzwe, na akiamuru kibali, haleluya, watu watakuwa wanasema wewe uko na pesa nyingi. Akiamuru kibali mwezi wa 8, watu watakuwa wanasema mambo ambaye unapokea inaonyeshana kuna Mungu ndani yake. Kwa hivyo naomba Bwana aamuri mambo ambaye wewe hata hukuzaliwa nayo. Mambo mengine hatukuzaliwa nayo, tulikuja tukona tumepokea uweza wa mambo. Bwana amuru uweza wa mambo. Ukianzisha kakitu kanakuwa. Amuru ati wewe hufanyi, unatoka bure. Amuru ati wewe ukikaza mikono yako zinaonekana sio kawaida. Si Bwana aamuru. Aamuru mambo ambayo sio ya kawaida. Unajua kuna watu Bwana amewapatia kibali. Amewapatia kibali, inaonekana huyu ni kama alizaliwa akiwa ameshika baraka. Tena jambo lingine niliona Bwana anaweza amuru Yani aamuru mambo ianze kurudi, mambo ambayo tumepoteza ianze kurudi tena. Bwana aamuru breakthrough, mambo ambaye aamuru breakthrough tena. Bwana aamuru mahali pasipo na njia uwe unapata njia. Bwana aamuru mambo kama hayo. Mahali umechanganyikiwa, Bwana aingililie, aamuru mambo kama hayo. Wacha nikupe mfano. Wakati tulipewa hii drum set, unajua Mungu akibariki, sisi hatujui baraka vile zinakuja, lakini tunajikuta nazo. Wakati tulipewa drum set tulifurahia, hata tukakuja kushukuru kwa kupewa chombo chingine mpya, hatukuwa nacho, Bwana akaamuru. Lakini wacha nikuambie, shida ilikuwa hapa, nani ataicheza? Sio ndio ilikuwa shida? Si zote hatukuwa tunajua, lakini Bwana aliamuru. Haleluya! Bwana alipanga huyu kijana wetu awe anasaidia. Alikuja hiyo Sunday ya kwanza, kwa hivyo haikukwama. Vivyo ndivyo Bwana anaamuru mambo pia wewe kujua. Kwa hivyo Bwana akiamuru breakthrough, hakuna kitu kitakwama. Bwana akiamuru uponyaji, akiamuru uponyaji, afya ya mwaka mzima, utakimbia kwa mahospitali. Akiamuru utaishi miaka 70, hakuna hata ekata. Akiamuru wewe sasa maisha yako ya duni imeisha, hakuna mtu ataondoa. Si Bwana aamuru mambo ambayo wewe huna ukayapokee. Kwa hivyo Bwana atusaidie tunapoenda kupokea. Hilo lingine tunapoenda na kukimbia, tuko naye. Bwana atakuweka uwe taifa takatifu kwake. Hebu sikia hiyo. Ati Bwana atatuweka tuwe taifa takatifu kwake kama alivyokuapia utakapoishika maagizo ya Bwana Mungu wako na kutembea katika njia zake. Wakati tutashika hiyo maagizo ya Bwana, Biblia inasema Mungu ati na kutembea katika njia zake. Huyu Mungu kuna mambo atatutendea. Amesema ya kwamba Bwana atakuweka uwe taifa takatifu kwake. Kwa hivyo Bwana kumbe anatuweka tuwe taifa takatifu kwake. Kwa hivyo jitahidi, jitahidi kwa majira haya, jitahidi kukaa na utakatifu kwa Bwana. Na tena 10, na mataifa wote wa dunia watakuona umeitwa kwa jina la Bwana, nao watakuwa na hofu kwako. Hii ni nzuri. Ati mataifa wote wa dunia, watu wa mji, ukienda nchi za nje, watu wataona huyu sio wa kuchezewa. Huyu ni mtu ambaye ako na ushirika moja na Bwana. Yeye anatembea na mwana na Mungu. Ile inasema Bwana atakufanya uwe wingi wa heri. Heri, utakuwa wingi wa heri katika uzao wa tumbo yako na uzao wa wanyama wako na mifugo na uzao wa nchi yako katika nchi ya Bwana aliyowapia baba zako kwamba atakupa. Utakuwa na heri. Kwa hiyo yote tumeyasoma. 12 naye ni tofauti. Bwana anasema atakufunulia Bwana hazina yake nzuri, nayo ni mbingu, kwa kutoa mvua ya nchi yako kwa wakati wake na kwa kubariki kazi yote ya mikono yako, nawe utakopesha mataifa mengi, Wala hutakopa wewe, na hiyo iwe kwetu. Ati Bwana atatufunulia hazina yake nzuri. Hazina yake nzuri ni kumaanisha mbingu itakuwa imefunguliwa kwa ajili yetu. Tukimtii huyu Mungu, mbingu itafunguliwa, itafunguliwa. Na Biblia inasema itatoa mvua, itatoa mvua kwa nchi yetu, na tutabarikiwa kwa kazi ya mikono yetu. Inaendelea na kusema ya kwamba nawe utakopesha mataifa mengi, wala hutakopa. Bwana atusaidie. Mbingu ikifunguka, kuna mvua itatunyeshea, kuna mvua ya baraka. Biblia imemalizia na kusema ya kwamba hatutakopa, tutakopesha mataifa wengi. Neema hiyo ya kukopesha si iwe kwetu. Bwana atusaidie sana, si Bwana atuhurumie, tutembee kwa mbingu ambayo imefunguliwa. Kwa hivyo kuna mbingu itafunguliwa mwezi wa 8, na uipokee katika jina la Yesu, na upokee zaidi, ili wewe unakopesha mataifa wengi. Lakini hatutaendelea na kukopa. 13 na hakikisha Bwana atakufanya kuwa kichwa. Bwana akufanye kichwa leo, wala sio mkia, nawe utakuwa juu tu, wala hui chini. Ati Bwana tukishika, tukimutii huyu Bwana atatufanya tuwe kichwa. Neema ya kuwa kichwa iwe kwetu, neema ya kukopesha watu iwe kwetu, neema ya kukaa juu sio chini iwe kwetu. Sio neema tuipokee mwezi huu wa 8, tuanze kuonekana. Tulikuwa nyuma ya watu, lakini sisi leo tuko mbele, tuko mbele, tunashuhudia makubwa na baraka za Bwana. Hata madhabahu yetu ya Joy Sanctuary hatutakuwa mkia. Tumekataa roho ya mkia. Hata watoto wetu shuleni hawatakuwa mkia. Tunatabiria nchi yetu, tutakuwa vichwa. Ukiwa nyumbani, tabiria maisha yako, sema kuna mwanzo mpya, sitakuwa mkia, nitakuwa kichwa. Mbingu ikifunguka, kuna maskini utarudi nyuma yetu. Mbingu ikifunguka, madeni ya madhabahu itaisha. Mbingu ikifunguka, tutakuwa tunapeana na kukopesha. Mbingu ikifunguka, kuna utofauti. Hebu imagine wakati kunanyesha, wakati mashamba inalimwa, wakati mvua inashuka, nchi ya shamba haikaangi vile ilikuwa jana, haikaangi vile watu walikuwa wanaiona. Watu wanaona iko na kitu kinatumainiwa kwa sababu kuna mvua imenyesha. Si kwako kuwe na mvua inanyesha inayosema umekumbukwa, inayosema sasa unatembea chini ya mbingu ambayo imefunguliwa. Si hata uso wako utangaze anga ya kwako imebadilika. Si anga ya kwako ibadilike. Si mwezi huu watu waanze kuongea ushuhuda mwingine. Kama ulikuwa mkia wakati wa mambo ambayo ya kinyumbani, si uanze kuongea mambo mengine tofauti. Kama watu walikuwa wanakuzoea, wakiona simu yako, hiyo ni kali, wakiona simu yako wanajua ni shida tu unawapatia. Kuanzia sasa wakiona simu yako, si wamebadilika, wawe wanajua wewe ni kuwasalimia. Si upokee hizo baraka ya mbingu kufunguka. Wamekuzoea na kuombaomba, wamekuzoea na kupeana mahitaji, lakini kuanzia leo si wakuzoee, ni kusalimia unasalimiana. Si hata sisi kwa madhabahu mahali tumefika na Ron, si Bwana atusaidie, mbingu ifunguke, Ron iishe kwa haraka, tuwe wa kupokesha hata sisi. Hata tunaweza kuwa na banki yetu, tuwe tunapatia watu maroni. Hata wewe unaweza tajirika mpaka Mungu akuinue na uendelee kama mpango wake. Imesema ya kwamba hatutakuwa chini. Si ujitabirie, Sitakuwa chini. Hata kama watu walikuwa wanaona utakuwa chini, si useme wewe umeinuliwa. Si kuna watu wanasemaka ya kwamba hey, huyu ameisha sasa, huyu ni guthira arathira, huyu sasa mahali amefika, mahali kulikuwa na tegemeo, sasa tegemeo hakuna. Inuka kwa mgurumo, inuka kwa mgurumo, useme sitakuwa chini, nitakuwa kichwa. Jitabirie mema mpendwa, ondoka kwa hali ya
Kuona kama
una mwelekeo. Kwa hivyo akasema ya kwamba wala hui chini utakapo yasikia maagizo ya Bwana Mungu wako. 14 nasema msipogeuka katika maneno ni waamuriao leo kwa lolote, kwenda mkono wa kuume wala wa kushoto, kwa kuifuata miungu mingine na kuitumikia. Waliamrishwa wakaambiwa, msipogeuka muende kwa maneno, mtoke kwa maneno ninaoamuru leo, msiende kwa mkono wa kushoto ama wa kuume ama wa kushoto, na kufuata miungu mingine. Haya yote tutayapokea. Ukienda na kusoma chini utasikia naye Mungu yule yule tu ambaye anaamuru baraka, akiondoka anaachilia laana, anaachilia mambo mabaya. Lakini ningeomba tumfuate yeye. Njia moja ya kupokea ni kutii. Njia moja ya kupokea ni kutii. Ninapomaliza, Ibrahim, tukisoma katika Mwanzo kwa haraka, Mwanzo 22, usikie vile Bwana aliamuru baraka kwa Ibrahimu. Mwanzo 22:16, nasoma kwa haraka, ama tusome 16, Mwanzo 22. Akasema, nimeapa kwa nafsi yangu, asema Bwana, kwa kuwa umetenda neno hili, wala hukunizuilia mwanao wa pekee, katika kubariki nitakubariki, na katika kuzidisha nitakuzidisha uzao wako kama nyota ya mbinguni na kama mchanga ulioko pwani, na uzao wako utamiliki mlango wa adui zao. Kwa hivyo huyu ni Ibrahimu, juu alitii Bwana naye akaapa, akamwambia maneno ambaye ilitimia na ikaonekana. Akasema nitakubariki. Mpendwa, ni letu tubariki. Tukisoma Isaia juu tu ya kubariki ya kutii, juu ni lazima utii. Isaia 1:19. Isaia 1:19. Biblia inasema kwa haraka ili tupokee, kama mukikubali na kunitii mutakula mema ya nchi. Kama mukikubali na kunitii mutakula mema ya nchi. Mema ya nchi ni mambo ambayo tumesoma hapo, ni mambo ambayo tutayapokea. Mungu atayaamuru tunapoenda kumtii. Tii Bwana upokee baraka kutoka kwake. Mtii uone utofauti. Kaa na maisha ya kutii, kaa maisha ya kwenda kutaka kujua Mungu anasema nini, anakuamuru kwa njia gani. Tumtii Bwana naye ataamuru baraka hizo zote. Baraka ziko na ni za Bwana na tutazipokea zingine nyingi. Hata kuongezewa miaka ni baraka, hata kuona wajukuu ni baraka, kuona uzao wa pili na watatu ni baraka.
Hata kuweza kusomesha watoto ni baraka. Hata kushinda vita ni baraka. Mambo ni mengi kuhusu baraka, na mikono yetu haitakaa utupu. Ni lazima kuwe na utofauti mwezi huu wa 8. Nataka tusimame na miguu yetu. Tunataka kuita Bwana wa baraka kwa madhabahu haya. Tunataka kumtii, akuje tumutii, tutimize sheria zake, tumuite awe nasi, ili naye aamuru mbingu ikubali, aamuru aite baraka uzipokee. Na baraka hazifanani, baraka ni tofauti. Unaweza sema hujamuona, hujaona baraka za Bwana, lakini ni bila kujua baraka ni za aina nyingi. Nataka tumuite Bwana. Nataka tupewe wimbo ule tutapewa na Janet. Kulikuwa na wimbo ulikuwa unaingia ndani yangu wakati nilikuwa nasoma hili neno.